Isa ni Mtanzania, wote ni Waafrika. Wangekuwa wanafanya vizuri, sio kukaa na uoga wa kutumia uchawi, tungekuwa na imani kubwa. Lakini sasa hivi hata kugoma kutaka kwenda kugoma kwenda kwa Mkapa kwamba wasiende Zanzibar kwa ajili kwamba hawana uhuru wa kufanya uchawi kule. Lakini waepuke zama za zamani hizo za kuamini uchawi, wasajili wachezaji ndio itakuwa vizuri. Ukishasajili wachezaji tu mechi zitaenda vizuri, utachukua makombe ya kutosha kama Yanga linavyofanya. Yanga inasajili wachezaji, makombe yote tunayazoa, na mwaka kesho tunaahidi sisi tutapiga vitu ambavyo havina rekodi ya nyuma, tunafanya rekodi kubwa mbele. Ndio ahadi yangu kubwa kwamba ni kila goli 500,000. Mengine sasa kila mmoja ajitahidi kwa juhudi yake. Kwa anakuja na mtaji, anatafuta goli moja tu, ukipata goli moja.
Kwa kila timu.
Watani zangu waende tu waamini uwanja ule wa Zanzibar huko Tanzania. Kwa hiyo wawe na amani, wataenda kushinda, wasikalili tu mpaka kwa Mkapa. Kwa Mkapa wenyewe walishaiharibu. Wakandarasi wameingia kwa Mkapa, wamejaza kenta nzima ya vichwa vya mbuzi, kwa sababu walionekana wakiingia tarehe 8 na basi nzima imejaa mbuzi wanaenda kuchinjia uwanjani. Kwa hiyo mpaka wakandarasi waliokopa kwamba uwanja huu bado hatujakabidhi na bado uko imara, tukiwaruhusu Simba lazima tena watacheza vichwa vya mbuzi na wakati tumeshavisafisha. Isa ni Mtanzania, wote ni Waafrika. Wangekuwa wanafanya vizuri, sio kukaa na uoga wa kutumia uchawi, tungekuwa na imani kubwa. Lakini sasa hivi hata kugoma kutaka kwenda kugoma kwenda kwa Mkapa kwamba wasiende Zanzibar kwa ajili kwamba hawana uhuru wa kufanya uchawi kule. Lakini waepuke zama za zamani hizo za kuamini uchawi, wasajili wachezaji ndio itakuwa vizuri. Ukishasajili wachezaji tu mechi zitaenda vizuri, utachukua makombe ya kutosha kama Yanga linavyofanya. Yanga inasajili wachezaji, makombe yote tunayazoa, na mwaka kesho tunaahidi sisi tutapiga vitu ambavyo havina rekodi ya nyuma, tunafanya rekodi kubwa mbele.